Ase omonto ng'ache asoe amasabo.
Lakini unamkaza, lakini hajui maombi ni nini.
Korende bono okomobutereri atamanyeti amasabo ninki.
Ni vizuri mara nyingine tujifunze, tujue ya kwamba umuhimu wa maombi.
Nere buya naende twerokereri tomanye obuya amasabo mboro obo.
Hata kama unakuja kuomba,
Neba kogocha gwasoa gwacha gosaba.
ndio najua unaomba nini.
Nario oramanye nki keria ogosabera.
Maana sio wote wanaomba na wanajua wanaomba nini.
Kiagera tari bonsi bagosabera naende omanyete kere bagosabera nkereki.
Wengine utaweza kuona ako serious kuomba,
Naro orare gosaba mono kamineti gosaba.
anapiga makelele, lakini hakuna kitu anaomba cha maana.
Agwaka eriogi. Naende kende kegosaba kende kieng'encho.
Kwa hivyo ni vizuri tujifunze, tukijua umuhimu wa maombi
Ere buya bono tweorokererie. Tokomanya obuya bwa amasabo.
tutapenda.
Ntwanche amasabo.
Kitu kingine, sio kanisa mzima ya wote watakuwa waombezi.
Egento kende. Tari ekanisa yonsi abanto barabe abasabi.
Sio wote wanakuanga waombezi.
Naende bego tari bonsi bakoba abasabi.
Kuna mtu ambaye sio mwombezi lakini ataweza akaomba, na kuna yule ambaye ni mwombezi anaomba.
Naro otari omosabi. Naende bakonyara gosaba. Naende naro oyio omosabi naende bono ndaigo naende gosaba are.
Kwa hivyo tuko type nyingi.
Igo bono tore abanto ao ao.
Kwa hivyo sio kanisa mzima watakuwa waombezi.
Igo bono tari ekanisa yonsi barabe abasabi.
Kuna yule ambaye ni mwombezi lakini hana nafasi ya kuja maombi.
Naro oyio ore omosabi lakini tabwati ribaga riogosoa ekanisa ache gosaba.
Kuna yule pia yeye sio mwombezi lakini kuna mahali atafanya.
Naende naro otari omosabi naende ase naro arakore emeremo.
Kwa hivyo kila mtu ameitwa na kipawa mbalimbali.
Igo bono kera omonto arangeiri na ekeegwa ao ao.
Lakini leo tunataka kujua kabisa umuhimu wa maombi.
Korende bono rero. Bono togochi komanya mono mono tosoime kabisa obuya bwa amasabo.
Hebu tuangalie kitabu ambaye ni Isaya 38 mstari wa 4.
Getabu gitotabe kia Isaya 38 verse 4.
Mtu atusomee kwa Kikisii
Oyomo atusomere ase omonwe bwa Ekegusii, na omonwe bwa Egeswahili ase ekebwango.
na kwa Kiswahili haraka. Tukomboe wakati.
Tonyare koboria ebiro.
Ni nani amepata asome kwa sababu ya muda?
Ng'o onyorire asoma boye ebiro.
Isaya 38:4 inasema kwamba ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Kikisii.
Erio ring'ana ri'Omonene rigacha ase Isaya rikamotebia, "Irana otebie Hezekia ng'a inche Omonene Nyasae o Daudi sokoro yaye nigo ngoteba iga: Naigure ogosaba kwao, narorire amariga ao, rora nakomentire emiaka 15 ase obogima bwao.
Bwana alibariki neno lake.
Nyasaye ase ring'ana riaye.
Kwa nini tusiombe?
Inki ekero tori gosaba?
Inatubidi.
Bono nigo tobetereri tosabe.
Sababu gani?
Eke okoba yaki.
Maandiko yanasema kwamba wakati Hezekia alikuwa anaomba,
Mariko agoteba iga. Ekero Hezekia aikoboka gosaba.
kuna aliletewa habari na Isaya.
Akaretera amang'ana amo na Isaya.
Akaambiwa, wewe leo utaenda.
Agatebigwa. Ng'a rero aye iga Hezekia nochi kogenda.
Lakini tena wakati Isaya anarudisha hayo maneno kwa Mungu,
Naende ekero Isaya akora amang'ana gochia ase Nyasaye.
Mungu akamwambia, enda mwambie Hezekia,
Naende ba Isaya akamotebia, naende bono genda otebie Hezekia.
mwambie nimesikia maombi yake na nitamwongeza miaka 15.
Omotebie ng'a naigure amasabo aye. Naende ng'a nimong'ese emiaka 15.
Nataka kusema nini?
Inki osarete gokwana?
Ikiwa Mungu amesema ya kwamba amesikia maombi ya Hezekia, wewe ni nani Mungu asisikie maombi yako?
Kwa Nyasaye bono okwanire. Ng'a oigure amasabo aria Hezekia. Korende bono aye nigo Nyasaye ataiga amasabo ago.
Chochote unapoomba, lakini bora uombe na nia nzuri, Mungu atakujibu na atasikia maombi yako.
Keri kionsi keri gionsi keri ogosaba. Naende konya gosaba na enia eria ere endonge. Nyasaye nigo amasabo ane nakorire amachibu.
Bora tu uombe na nia nzuri.
Egento osabe na ekero keri kere ekiya.
Na haya maombi unapoyaomba, Mungu anayaweka ratili, anayachunga ili arudishe majibu yale ambayo umemuuliza.
Naende amasabo akere okoyasaba. Nyasaye bono akoyabeka ase okoyapima. Bono onyachuchuga. Eria kwamoboririe bono kwamoboririe.
Ni kule unaomba kulingana na mapenzi ya Mungu.
Bono konya gosaba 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 nogoancha kwa Nyasaye.
Hezekia akaambiwa, nimesikia maombi yako.
Hezekia agatebigwa. Naigure amasabo ago.
Kwa nini kanisa tuombe?
Ngiekero gose kanisa torasabe.
Inabidi kanisa iombe.
Bono ebeteri kanisa tosabe.
Sababu gani?
Okoba yaki.
Siwezi nikajua mahali unapitia.
Tinkomanya bono omanye nase ogwetera.
Wewe mwenyewe ndio unajua kikombe unakinywea.
Aye nomanyete egekombe keria bono ogwetera.
Kiatu yenye unavaa kama kinakuuma wewe unajua.
Egiato keria obegete Obegete.
Ndio itakubidi uombe.
Naye kwera bono ochia gosaba.
Sijamaanisha hii kiatu nimevaa.
Ande ntigete ekiato obegete.
Yaani ninamaanisha katika ile hali ambayo unaipitia
Bono aminte ase amatemo aria ogwetera.
itakubidi uombe.
Nagokora amanye nosabe.
Hakuna mtu atakuombea.
Onde tegochi gosabera.
Ni wewe mwenyewe ujiombee, uombee na familia yako.
Yambe komanya noisabere osabere na enka yago.
Hata kama nitakuombea, nitaomba nikisema ya kwamba Baba, ninaomba usimame na waumini wote na ukapata kuwabariki. Hivyo sijajua mahali unapitia.
Bono nagosabera agoteba Nyasaye akonye abashirika bonsi pi tara na taragosabera tamanyeti ase ogwetera abe komonyene.
Sasa kwa nini tuombe?
Bono iga gochi tosabe.
Umepewa uhuru wa kujiombea mwenyewe, uende mbele za Bwana umwambie hali unaipitia, umwambie kile unataka.
Oirwe obosibore bwa ogoisabera. Aye omonyene na obosio bwa Omonene. Omotebie ase ogwetera. Omotebie keria oganetie.
Na nakuambia Mungu anajibu maombi ya wenye haki wake.
Naende agotebia Nyasaye akone amasabo aria baria boronge baye.
Hezekia alikuwa mgonjwa miaka mingi, akaugua sana.
Hezekia aigwa omorwaire emiaka eminge. Akaba omorwaire mono.
Alikuwa anamtumikia Mungu, akamwendea akamwambia Mungu, akaenda kwa ukuta
Aye nkomokora Nyasaye emeremo. Kare ensemo ase enyesia.
akamwambia Mungu, nimekuwa mwaminifu kwa kukutumikia na moyo wangu wote, kwa nini uniache nikapata kuungua?
Akamotebia Nyasaye, nabeire omwegenu ase ogokora emeremo ne moyo one bwensi. Nkiekara gose ontige nyare koba kinkorwara.
Biblia inasema Mungu akasikia maombi, ndiposa akamtuma Isaya akamwambia, nenda umwambie Hezekia, nimesikia maombi yake, nitamjibu majibu ya kumwongezea miaka 15 tena.
Amariko agoteba ng'a Nyasaye agatebia Isaya, genda otebie Hezekia naigure amasabo aye ning'ong'ese emiaka 15 naende baigo.
Ndio maana inamaanisha kwamba lazima kanisa tuombe
Nakio ere meeting bono ekanisa yonsi pi etagere bono tosabe.
ili vitu vibadilike.
Erio ebinto bono bichenchi.
Lazima uweke magoti chini.
Goika obeke amarwa agwo inse.
Tunaongea na mtu.
Kwanto na omonto gose.
Ili matatizo yabadilike,
Erio bono emechando eria obwate yonchoreri.
ili vitu vibadilike maisha yako, lazima tuweke wana magoti chini.
Erio ebinto bichenchi ase obogima bwago. Goika tobeke amarwa aito inse.
Lazima tuende kwa magoti ndiposa vitu vibadilike.
Goika togende ase amaru. Erio amang'ana anyare gwonchoreria.
Havibadilika tu, havitabadilika hiyo tu.
Tagonchoka igo buna okagerete. Mang'ana tagonchoka buna okagerete igo.
Tunaenda kwa magoti ndiposa vitu vibadilike.
Tokogenda ase amaru. Erio bono ebinto binyare gwonchoreria.
Bila kwenda kwa magoti hakuna kitu kitabadilika.
Onye tokogenda ase amarwa, kende gionsi nabo gegonchoreria. Yaya.
Ndoramo.
Tuko pamoja.
Ushers, mnaleta watu nafasi.
Abarigani.
Nafikiria kama kuna mtoto anakaa kwa kiti na watu wanaingia hawana mahali pa kukaa, unawapatia sehemu wanakaa.
Onye mwana gaikaransa ase ekerogo, naende abageni bagasire gosoa moko bamaboga baikaranse.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwana Yesu abakwe.
Kwa nini kanisa tuombe?
Nki ose ekere ekanisa tosabe.
Itabidi tuombe sababu Mungu anasikia maombi na anajibu.
Bono goikera tosabe. Ekiagera Nyasaye akobua amasabo naende bana amachibu boigo naende.
Amina.
Amen.
Kuna wakati unaona vitu vinabadilika na ukiangalia unaona hii sio kawaida.
Chianga chirokora ebinto bigwonchoreria. Naende okoro goteba ng'a eteri botambe.
Lazima usimame uchukue hatua ya kusema ya kwamba Baba, nikiangalia mambo haya si ya kawaida.
Goika bono otenene. Oimokie egetambo kero. Kiogoteba iga. Bono kere akorigereria. Mang'ana atari agotambe.
Ninaomba nikisema kama kuna laana yoyote itakayejaribu kunizunguka na kunifuata,
Bono ngosaba ngoteba. Onye amarina arora akobwati na gong'onchokanana.
unasimama na kusema ya kwamba kila laana yoyote
Ogotena goteba kera okorageria konde gwensi.
inasimama na kunitafuta na kutafuta familia yangu, nasema kila laana vunjika.
Eyio egotema kondigia. Naende korigia enka yane. Goteba kera rageria bono buneka.
Bwana Yesu asifiwe.
Mana Yesu abakwe.
Usinyamaze.
Tobasa gokira.
Ukinyamaza pole.
Gogokira bono neng'ora.
Usinyamaze.
Tobasa gokira.
Jaribu kusema.
Tema gokwana.
Maana maandiko yanasema kusema kuna nguvu.
Era mariko goteba gokwana kore ne chinguru.
Unasimama na unaomba.
Ogotena naende gwasaba.
Maana kuna mahali utapitia, kumbe hakuna mtu anajua mahali unapitia.
Kera ase naye oranyare kobogwetera. Ani oyo omino tamaete ase aywo ogwetera nkai.
Ukijaribu kuambia huyu, badala ya kukuombea anaenda kukutangaza.
Ogotebi oyo omino buna ogwetera ribaga gosara ochi gokora risiko.
Sasa ni wewe mwenyewe uende kwa magoti,
Bono abe komanya nomokitambo kogenda ase amaru.
uambie Mungu, niko hapa,
Tata Nyasaye bono noinda.
simama na mimi, na atasimama na wewe vile unasema.
Tenena amo na inche. Ere natene amo naye buna ogokwana.
Hezekia akamwambia, kwa nini niungue?
Hezekia akamotebia nki ekero ndware.
Kwa sababu aliletewa habari ya kwamba Mungu amesema tengeneza njia zako utaenda.
Kera atebetwe arete omwana oteba ng'a bono aye yarigani ogenda ore.
Alienda kwa ukuta akasema, hapana, wewe Mungu kumbuka, Vile vitambaa ni mimi niliweka pale.
Akagenda ase ense agateba yaya. Aye Nyasaye bono Inyora. Bitambaa biri kanisa ninche mbegete aria.
Ile keyboard ni mimi.
Keyboard keri ninche.
Kwa nini unisahau?
Ndio sasa kwa ronge be.
Mbona uniache nikaungue?
Ingia koro ngontigera usinyare kukwa.
Na vile vitambaa ni mimi nimechukua mkono nikaweka.
Naende bitambaa biri ngo kwa nimbegete oro ase bitambaa.
Hayo maombi tu.
Amasabo ayio kaigo.
Mungu akasema, ende umwambie nimesikia maombi yake.
Nyasaye agatebia Isaya ng'a genda omotebi igoro amasabo aya.
Ni wapi unapitia?
Kaigose bono ogwetera.
Unanyamaza, unangoja uombewe.
Naende bono gwakira. Kwanya bono onyare koba ogosabirwa.
Ni wapi unapitia?
Kaigose ogwetera.
Alafu umerudi nyumbani.
Naende bono kwirana nka goikaransa.
Wapendwa,
Abanchwa.
nataka nikufundishe hivi.
Aita kworokia iga.
Chochote ulipata kwa maombi,
Kende gionsi keria kwanyarete ase amasabo.
chochote ulipata kutoka kwa maombi, lazima tena ukituze kutoka kwa maombi.
Kende gionsi kwanyarete korwa ase amasabo. Goika nabo nokonyora goetera ase amasabo.
Muntu onde bwensi okogenda obonyanabi onyora osaurire korwa ase obonyanabi, okonyora arendete obonyanabi bori sana sana.
Kama kuna mtu ambaye anapenda kwenda kwa waganga na amefaulu kupitia huo uganga, unapata kama analinda uganga sana.
Lakini tora muntu onde bwensi okogenda ase obonyanabi
Tuko pamoja kweli? Mtu yeyote ambaye anaenda katika waganga anapewa kijiti kutoka mara pale.
orete egete korwa kero kende omneri nonye ebitunguru biaye biagenda buya.
Hicho kijiti anatumia katika biashara vyake vinaenda vizuri.
Omonto oria okonyora arendete egete keria ogokumia.
Huyo mtu unapata kama hicho kijiti anakilinda ajabu.
Gakoenda gwesibia ebabu goika enyore ng'a aye egete keria omonto nakenyora eyanga eria akoenda nere gochia ebabu.
Akienda kuona anasema kwamba kile kijiti mtu anakipata, hiyo nguo anajua kwenda kwa babu.
Igakorenda eyanga eria omonto tanyora egete keria.
Hiyo nguo anailinda kwamba mtu asije akapata kile kijiti.
Naye kende gionsi kwanyorire korwa ase amasabo, kerende korwa ase amasabo.
Na wewe kitu ambacho umekipata kutoka kwa maombi, kilinde kwa kupitia kwa maombi.
Onye gwakenyorete korwa ase amasabo, goika omenye ase okorangeria Nyasaye obotuko na omogaso.
Kama ulikipata kupitia maombi, lazima uite Mungu usiku na mchana.
Amina.
Amen.
Aya genda orore omonto bwanchete obonyanabi.
Wewe ndio yule mtu ambaye anapenda kwenda kwa waganga.
Igo namaete ng'a ngofaulu are.
Anajua kwamba lazima atafaulu.
Na mobere nere ekanisa.
Hata mkikaa na yeye kanisa moja.
Nere nabo agosaba.
Na yeye padre hapo hapa anaomba.
Agokwana kiare serious.
Anamaanisha kama anamaanisha.
Lakini egete keri sometimes abegete egekoroto ime na amanyete buna agetunsete.
Wakati mwingine unapata kama hicho kitu ameweka kwa kiatu, anajua vile anakitunza.
Amanyete.
Anajua.
Tiga aye amachieso.
Wacha mchezo wewe.
Akorenda.
Hicho kijiti anakilinda.
Naende buna omonyanabi oria agokwani bobe.
Jinsi ambavyo mganga anaongelea vibaya.
Nabo arakogete.
Sasa lazima atakuchukia.
Agoteba nimbwate omonyagitari.
Atakwambia kwamba mimi niko daktari.
Yaani amorendete takwanwa bobe.
Anamlinda asije akaongelewa vibaya.
Naende orware boire.
Watu ukiugua kila wakati.
Akogotebia akona kuomera amasabo ngokwa.
Anakwambia kwamba kusumbua na maombi utakufa.
Onye gotebere na amasabo yakogenda ore.
Kama unategemea maombi utaenda wewe.
Inchu nkoire okonywe.
Kuja nikuchukue usaidiwe.
Nere ine enchera eyemo arendete aria ase akonyora egete korwa kiamokonya.
Sasa na hiyo ni njia moja na ile mara anatoka usaidizi, anapata usaidizi, anasaidiwa na anasaidika.
Naye onye kwaiborete korwa ase amasabo, kwarenge omorwaire, ogakonyeka goetera amasabo, menya orende amasabo aria mono.
Na wewe kama ulipata, kama ulikuwa mgonjwa ukasaidiwa na maombi, kaa ukiishi na ulinda hayo maombi sana.
Lakini ntaete kogotayarisa iga.
Tena nataka kukuambia na kukuandaa hivi.
Amasabo aro nabwate esegi.
Jua ya kwamba maombi yako na vita.
Eki nakio ntaete gokobeka buya.
Hicho ndicho kitu nataka kuweka sawa.
Amasabo onye kwabeire omosabi, aye igo otangasete esegi, obotuko na omogaso otamanyeti.
Jua ya kwamba kama wewe ni mwombezi umetangaza vita usiku na mchana pasipo wewe mwenyewe kujua.
Nomaete boigo?
Unajua hivyo kweli?
Eh? Tokang'a amasabo na omorembe abwate.
Usidhani ya kwamba maombi yako na amani.
Esegi.
Kuna vita.
Kerecha takogokiwa.
Ya kwamba huyu ibilisi hajawahi furahia hata siku moja.
Muno okoira chinsa chinyinge kobera na Nyasaye.
Vile ambavyo unachukua muda mwingi kukaa na huyu Yesu,
Na muna Nyasaye agokora chinsa chinyinge amo naye.
pia naye Mungu vile anakaa na wewe wakati mwingi.
Lakini ntaete obwate buya.
Na nataka umshike vizuri.
Igo tindateba otige egasi ogokora oche kobera ase amasabo.
Hivyo hajasema ya kwamba waache kazi zako kuja kukaa katika maombi.
Ntaete kogosomi ujue umuhimu wa maombi.
Anataka kukufunza. Omanye buya bwa masabo.
Tari osieke ebiasara biago.
Si eti uende ufunge biashara vyako.
Aa.
Hapana.
Obange timetable yago.
Kuwa na ratiba yako.
Chinsa echi ngento gete.
Ya kwamba huu wakati kitu fulani nafanya.
Chidaika echi 20 nase Omonene.
Haya masaa 20 nafanya kwa Mungu.
Bwebange.
Uwe umejipanga.
Togenda osoe komenya amasabo nyomba omanyete ng'a pastor nateba, amasabo naye engencho tosabe. Kore nyomba otaikogenda mogondo yago.
Usije ukakaa kwa nyumba unaomba ukisema kwamba maombi ni ya maana, pastor alisema tuombe, ufanye kazi zote, uko kwa nyumba tu ukiomba.
Haleluya.
Amen.
Nataka ujue umuhimu wa maombi.
Aita umonye obuya bwa masabo.
Utashinda vita ukiwa magotini.
Ng'a nobwesegi onye kore amaru.
Utashinda vita ukiwa chini ya magoti.
Nobwesegi onye kore inse ase amaru.
Lakini kama hauko kwa magoti,
Bono konye tore ase amaru.
hakuna vile utashinda vita.
Manya ng'a tokobua segi.
Itakushinda.
Esegi eye nekobue.
Lakini ili ushinde vita,
Eri bono obwesegi
magoti.
amaru.
Amina.
Amen.
Wikatoenda samaru
Lazima tuende kwa magoti ili tushinde vita.
tumanya kubwesege. Byakuna kuumana n'abantu.
Acha kugombana na watu
Ugotere na nero rubago rori bono kumurama oroche igo okorama buya.
ya kwamba uko hapa na ule huko mnatusiana, unaona kwamba mnatusiana vizuri.
Igo bono nkikwanyora.
Sasa hapo umepata nini?
Nkikwanyora ekero komwanera.
Umefaidika nini wakati mnatusiana?
Faida nere kwanyora.
Engelele kwa nyara umepata faida kweli?
Egento nkere oramotebie omonto onde aiche ageikerania agekora togosamba.
Kuna kitu utamwambia mwingine akuja akifanya wewe utachomwa.
Esegi yaito neyagento.
Vita vyetu vya nini?
Eh? Eyake moika.
Vita vyetu ni vya kiroho kupitia magoti.
Goetera amaru. Tari okobwata omonto chinguru omorwani.
Si eti ya kushika mtu mashati na kupigana.
Amen.
Amen.
Tutashinda vita kupitia magoti.
Tobwesengi gwetera amaru.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uliza mwenzako, kweli tuko pamoja, unajua mahali tunaenda?
Boliyo mineke mene turamuna ndasira togochia.
Amekwambia aje?
Naki osaba tebiri.
Kama wewe ulikuwa mwombezi
Onya kwarengo musabi.
na ukarudi nyuma,
Anogasukera na maega.
ndeta kwa advice.
Anataka kukusaidia.
Onye kwarenge kimoika na ne kwancheta masabo.
Kama ulikuwa kiroho ulikuwa unapenda maombi.
Na ne kwairanireka.
Sasa urudi nyumbani.
Tubwati chingaki senge chioko migeka.
Hauna wakati kwa sababu umefinywa.
Ebirecha biri kware gotwanga.
Yale mapepo ambayo ulikuwa unapiga vinarudi kama vikiwa saba saba.
Bikoira na saba saba. Tocha goteba ng'a morogi okorogi.
Msije ukasema kwamba mchawi amekuroga.
Ya sande torabang'achega.
Wakati mwingine tunawekelea wachawi.
Ebirecha biri kware gotogonyera.
Yale mapepo ulikuwa unakemea ya kwamba mapepo ya malaria yashindwe.
Pepo ya malaria. Shindwa. Rudi kuzimu.
Ngera na ali kusimu.
Ukiituma kuzimu, kuna ingine naende naandika 7.
Ukayatuma aliyesema yora. Ibindi vitu vya saba.
Ekende kero gotuguta roche kianda gekunda ime.
Kuna mengine ukituma mara pale pale inaenda kama yameinama.
Ekero kwairanire gotimoka.
Ukirudi mara nyumbani ukikaa,
Ebirecha biri kware gosomba gochiroche bono bikogororoka.
yale mapepo ulifukuza baharini naamuka.
Biakora emeremo mpaka gwasi nkikia bei.
Yanafanya kazi. Hadi unasema kwamba nini kimekuwa tena?
Tari monto onde ogogoita amasaba ari kware gosaba.
Sio mtu mwingine ambaye anakuua. Yale maombi ulikuwa unayaomba, vile umerudi nyumbani,
Buna kwairanire maega. Ebinto biri biaretire emechando.
yale mambo ama vile vitu vimeleta shida.
Amen.
Amen.
Hebu tuangalie kitabu cha Kutoka 17:9 mpaka 11.
Kitabu kiyo kung'anya 15 12 mpaka 9.
Watumishi wa Mungu wanaona vitu mbali.
Abasomba ba Nyasaye bakorera ebintu kibware.
Elisha akaona mbali.
Elisha akare are mono.
Akaambia watu, hata kama leo mtang'ang'ana na njaa,
Agatebia abantu nebarere moko isumba kero koba yenchara.
leo hii chakula itaanguka na mtanunua kwa bei rahisi.
Rero iga ng'endagera nechikogwa. Naende mogore sirigori rinse mono.
Unajua mtu mmoja akasimama na akaanza kumpinga.
Omanyete omonto ambagatena ndacha kumwamereria.
Akamwambia saa hii gorogoro ni 200.
Akamotebia bono iga omotero oyo more chimia ibere.
Unafikiria tutaweza kununua gorogoro shilingi 50?
Ogete togore gorogoro chiringi 50 chioka shilingi.
Akaambia Elisha haitawezekana.
Akamotebia Elisha bono ite konyarekana.
Elisha akamwambia itawezekana, lakini wewe hautaonja hata kidogo.
Elisha akamotebia goika enyarekane korende ate okori nebe endagera eywo nke.
Kuna kitu mtumishi ataona mbali, na akikwambia usipuuze.
Egento nkere omosomba Nyasaye akorora are. Naende kagotebiri tobasa gochaya gositereria.
Nani amepata hapo?
Mwanyore tusomera abwo.
Tusome.
Kutoka 17 tuanzie 9 inasema kwamba Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Harun na Huri wakapanda juu ya kile kilima.
Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda.
Nasoma mpaka 11.
11.
Kikisii.
Egoteba, erio Musa agatebia Joshua, tochorere abanto bagende korwania Abamaleki, ankio inche ninche ntenene ekegoro igoro na enyimbo ya Nyasaye inyebwate koboko kwane. 10 Joshua agakora buna Musa amotebetie aka
Msaidie hiyo maiki iseme mwingine, kuna wenye hawasikii Kiswahili.
Konye maiki ye kwana. Abatari kumo nibe Kiswahili.
Chake erio Musa agatebia Joshua, tochorere abanto bagende korwana n'Abamaleki, ankio inche ninche ntenene ekegoro igoro na enyimbo ya Nyasaye inyebwate koboko kwane. 10 Joshua agakora buna Musa amotebetie, akarwania Abamaleki, na Musa na Aroni na Huri bagatira gochia ekegoro igoro. 11 Ekaba Musa kaimokirie amaboko aye igoro, rirorio Abaisraeli babua, na kayairanirie inse Abamaleki babua.
Nimesoma mpaka 11.
Nimefika.
Wasome mpaka 10.
Bwana alibariki neno lake.
Sasa ni lingana liaye.
Kuna vita utashinda ukiwa unasimama katika mlima.
Bone segini ora nyako ko wote na sege tuno.
Pia kuna vita utashinda mikono yako ikiwa kwa mfuko.
Na bone segini ora nyako ko mo ka so mufuko.
Amina.
Amen.
Na kuna ile ambayo hutashinda mikono ikiwa kwa mfuko.
Na segini ora nyako ko mo ka so mufuko.
Lakini ikabuma kwa hapo.
Hapo kweli umemshika.
Ese inero rabwe kobeka maboko
Kuna vitu utashinda kama umeweka mikono kwa mfuko yako.
Aseki.
Kwa nini?
Ebintu mbire ebisinini ebisinini
Kuna hivi vitu ambavyo ni vidogo vidogo.
byebyoto.
Hivi ambavyo ni vya chura.
Buna woko beko mwoko iga
Hivi utaweka mikono yako kwa mfuko na useme hivi.
nagoteba iga. Katika jina la Yesu, kila madhabahu aina mbalimbali
Asele ya Yesu. Kile bisasimire au au.
yachomeke, na yanachomeka ukiangalia
Ibona yako biko ya. Naende byai korigereti.
bila kusura.
Otari wesumbwa.
Lakini mwenye ameyafanya ametumika pesa,
Bona yokona mangana yebo tumikire chibesa.
amepita kwa waganga.
Wetira sabaragoli.
Lakini jina la Yesu Kristo ukilitaja, kila kitu kinachomeka.
Yona bana lite Yesu Kristo. Wokolikwana. Gento bana gekoya.
Na kuna kile ambaye hautashinda mikono ikiwa kwa mfuko.
Naende kiro kale ko kuba mo ba kale so mufuko.
Hivyo ninamaanisha nini?
Igo bana kiamineti.
Mchungaji akiinua mikono juu, hauwezi ukastruggle na maombi.
Omusumba kumike moko iguru. Ayo to wesumbwa ke masabo. Yaya.
Unajua watu wengi akishinda anafikiria ni yeye ameshinda.
Baita bata bantu kiba we bamete na wabwa.
Utakaposhinda kuna mtu nyuma yako anakuombea.
Manya kala ko buru mutane ma ya ko sabira.
Peke yake hautashinda.
Ay biya ka to ko bua.
Ndio maana maandiko yanasema wakati Musa alikuwa anainua mikono walikuwa wanashinda wakati wanaenda vita.
Naki bara marika ko. Ingekero Musa kule moka igoro kibale segi bali bali kwa bana besegi bali kubwesegi.
Lakini wakati mikono yake ikiingia kwa mfuko ikianguka chini, yani akichoka hawatashinda.
Naende kala rosita moka yari semo na bakubu bali kubwa.
Hivyo kuna vitu ambaye utaweza ukashinda
Igo bana bintu bira yako okubwa.
mikono ikiwa kwa mfuko.
Moka ko ya begita so mufuko.
Joshua akiingia, Musa akiingiza mikono kwa mfuko.
Yoshua gose Musa bakubeka moka so mufuko.
Na kuna vile ambayo inatakikana Musa inue mikono juu, hata ukienda kuomba kwa magoti ni madakika mawili hiyo vitu vimechomeka.
Naende mbira biri Musa kai mwite moka igoro no ndo gosa basama machinza ngebi de ya ile.
Lakini tinda ibose ndo bwata ine gento ngosoma.
Hapo hajaona kama tuko pamoja katika haya mafundisho.
Ekero ogosaba, ogosaba oko kobwata masharti mbalimbali.
Wakati unaomba, hayo maombi ambayo unaomba yako na majukumu ambayo ni tofauti tofauti.
Amina.
Amen.
Igo mine tiga.
Anamaanisha hivi.
Ekero ore mamincha na Musa, oyaka kubeka ribi Musa osabe, kende nkeyo orabue.
Wakati uko kinyume na huyu Musa, wakati ukienda chini kwa magoti ukiomba hakuna kitu ambacho utashinda.
Eki ori abwatwarire kobwata.
Hapo tumejaribu kushika.
Ekero otari mamincha,
Wakati haupo kinyume, ukienda kupitia magoti lazima utashinda vita.
okogenda ase amaru, goika obweseri. Joshua, Musa akisema nendeni na ubarikiwe na utashinda vita.
Musa akasema wana genda na nose ni kuna niko bwesegi.
Iga masaba aya nabwata masharti ya wao.
Ya kwamba haya maombi yako na rules zake tofauti tofauti.
Tari bosa igo.
Sio bure hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa kama halitaomba
Wana kanya kanisa te gosaba.
litashindwa.
Kanisa mwikehu.
Onye kanisa tekobeka marusa tari oyomo gosabera kanisa. Onye abantu ekanisa tibagosaba goika ekanisa eyio ebugu.
Kama watu kanisani hawataomba, lazima kanisa itashindwa.
Gochira goraba nontoramo Chetindi koigwa amina yaino gochia.
Hapa juu tuko pamoja kweli? Asikie amina yenu kuja hapa.
Ekere ekanisa etari gosaba ekobu.
Wakati kanisa haliombi, kanisa inaanguka.
Naende tobwang'a ekanisa yonsi ekobu.
Na usitaki kwamba kanisa lote litaanguka.
Ng'anero yoka ekobu.
Sio yote inashindwa.
Mpaka ayorembe goika obu.
Hadi wewe mwenyewe uko ndani utashindwa.
Aye nokira notasaba naye munore nkobuore.
Sasa huku kwa usiombe, kama unaomba ukiwa kwako lazima utashindwa.
Lakini ekere ekanisa egosaba nonye naye nigo okobuyesegi.
Wakati kanisa linaomba, hata wewe mwenyewe huko kwako nyumbani unashinda vita.
Naende ekanisa egosaba
Na wakati na kanisa ambayo inaomba, watu hawaipendi.
bantu mbanyanjete. Eyigere embesa abanto imbanyancheti.
Hiyo kanisa ni mbaya kwa watu. Watu hawaipendi.
Igo naye mupurasi ori oranoye tori gosaba naye okobaruka bomobe muri ekanisa eyio erembe.
Sasa wewe ambaye uko hapa ndani, hata kama uombi, kanisa inahesabiwa kama ni mbaya na wewe ni mbaya.
Okobori ng'a yoshiriki
Unauliza kwamba unashiriki wapi?
ng'amata Redeemed.
Eti ni hapa chini Redeemed.
Eye gotwakere riogi yatochandire kenyoro.
Hii ambayo tupigia makelele mkizunguka kwa kijiji.
Ekanisa egosaba ndiriera kwanuria.
Kanisa ambayo inaomba, hakuna siku itakuwa vizuri.
Indiriera nchwe.
Hakuna wakati itapendwa.
Lakini toise koombi bono ntosaba pi.
Sasa tukatae mambo na kuomba kabisa.
Tuomera na Jumapili yo.
Tunakutana hapa siku ya Jumapili pekee.
Akitoka abasani boko.
Tutakuwa marafiki wa ajabu.
Nche nagotabi goika toigwane pi mpaka abanto bari bagakara risiko.
Lazima tutaona wale watu ambao wako kule nje.
Nche tindakwana abama.
Hajaongea wale ambao wako hapa ndani.
Aba bonsi bari mana baya boka.
Hao wote wale ambao wako humu ndani wazuri wote.
Onde taiyo wang'ete amasabo.
Hakuna yule ambaye hapendi maombi.
Bakere chinguru.
Wapige makofi.
Nche ngokwana abanto bari bari isiko.
Anaongea watu ambao wale ambao ni watu ambao ni wa nje.
Onye kanisa egosaba haitapendwa.
Kama kanisa linaomba, kanisa ite wancho.
Wapendwa, huu mlima umekataliwa kwa sababu ya maombi.
Abantu tuna kiangiro kwa ya masabo.
Ona ingirende twakorire kebe.
Tumefanya nini kibaya?
Inki twakorire kebe.
Ni kipi ambacho tumefanya kibaya?
Hii kanisa imekataliwa kwa sababu ya maombi.
E kanisa yangu kwa ya masabo.
Sasa tuache kuomba ama tufanye nini?
Waona kitoka tuko sabo stokoreki.
Tuache.
Totige.
Wangapi wanasema lazima tutaomba?
Pale watu ngo vikatusabe.
Mpaka bana.
Hadi watoto.
Wangapi wanasema tuende lifu miezi miwili ndio tukuje kurudi tena?
Pale watu atoka ndo mutimo kange mitinye mmoja ndo saba na inde.
Wapendwa, tukinyamaza kuomba,
Abanchwa. Esa manga twakire twatigire gosaba.
huu mlima watu wataupenda.
Kenge sinu kama ndo buli mabayanche.
Lakini kama tunakaza kamba na tunaomba,
Wana kanya tube tugasite gosaba mono.
hakuna siku tutaongelewa vizuri.
Ituko ni tura kwanu boronge.
Hatutapendwa.
To wanchwa yaya.
Amina.
Amen.
Ntorama lakini
Tuko pamoja kweli?
nto wanchu onye togo saba.
Hatutapendwa kama tunaomba.
Wapendwa, kuna mitindo
Abanchwa. Bona emitindo nere yashire.
ya ulimwengu.
Eyere yeke yese.
Kama hatutakuwa macho tuombe,
Bona kwenye toko ba tole kina gosaba.
maana tumejua umuhimu wa maombi au tumeanza kujua umuhimu wa maombi.
Iketo manyiro buya bwa masabo. Gose tosakere komanya buya bwa masabo.
Kuna mitindo ya ulimwengu inanyamazisha maombi.
Bono chinjira njoro chinsi chukiri amasabo.
Kwa nini?
Aseki.
Nataka nikuonyeshe symptoms ya kunyamazisha maombi.
Alita korki yoro kere lirime okia masabo.
Kama ulikuwa mwombezi na siku hizi hauna haja,
Bono kwenye kwa liko musabi. Nande bono bwangu batuli na masabo.
umenyamazishwa.
Bona wakiriwe.
Umenyamazishwa.
Wakiriwe.
Ukinasikia kwenda maombi unakufa moyo.
Oiwataka na masabo. Nande wako moyo.
Umenyamazishwa.
Wakiriwe.
Nataka useme hivi, kila maroho ya kutunyamazisha
Bwana teto kwa Kile mehika yotukiria.
tumeyakamata na kuyaharibu.
Wayabwatire. Nakuyasaria.
Tumenyamazisha kimya, yashindwe katika jina la Yesu.
Kiria ya kira. Ayakumu. Serikali ya Yesu.
Kila mitindo ya kunyamazisha kanisa.
Wana kere chinjira. Sio kiria kanisa.
Tena mna moto nene. Kila mtu makirite.
Simama, simama vina mnyamaza hivyo.
Naomba tutulie kwa keyboard.
Au sasa keyboard, tunataka erase keyboard.
Tena kuna wote nene.
Kila mtu asimame vile ambavyo amesimama hivyo.
Kwa nini mnasimama sasa?
Andiko simote na naende kwenye.
Tuna example, like, nini ndio unasimama?
Ate tao mubweka no tingo siya rotina.
Kusimama, tukae na wengine wasimame na wamesimama hivi.
Tiagotenda bari batenene tena naye bari baikaranse motikara no moikaranse igo.
Wale ambaye ni kwaya, njoo hapa.
Bono ekwaya yonsi. Bosia.
Tufanye haraka.
Tokore bwangu.
Kwaya peke yake.
Ekwaya yoka.
Maana hapa hatutatoshea.
Kegara gatwensi ntogoisana.
Si kuna njia unapitia hapa, mtu wa Mungu.
Nchera nere ga abana bagwetera. Sobo Nyasaye.
Hata kama unakaa unafanya vile tunafanya.
Ne bono wikara tokora muno watokora.
Amen.
Amen.
Hata kama unakaa ufanye vile tunafanya.
Ne wikaranste bono kora bono muno togokora.
Tuseme hivi.
Tukwane iga.
Kila maroho ya kunyamazisha kanisa
Kere meika. Yokirie kanisa.
tumeyakamata na kuyaharibu, yarudi kuzimu, yachomeke pale katika jina la Yesu.
Waya bwatire. Nako yasaria. Ira na ariora. Yasaria. Asante Yesu Kristo.
Sasa tusimame hivyo.
Bono. Tena igo.
Sasa kwaya, nataka muangalie watu wamekaa vile wamekaa mastari.
Bone kwaya. Ndete muri abantu bari no baikaransta batagerete kabisa baikete kabisa.
Nataka uangalie.
Ndete mabarigererie.
Kuna mtu tunaposema tumenyamazisha kila maroho,
Bona araga lito bana twakiri kire meika.
yeye ameandika 7 hivi, anakuangalia.
Era bona chara tasaba niga. Anda bona korigereti.
Mtu kama huyo utasema nini?
Muntu ne bona usiki ora kwane.
Ikiwa ni wewe utasema
Ebe nayo musabiki ora kwane.
Unaona, tulise wengine waligundua ya kwamba tukiomba ni kusimama.
Abande bona baje bakomenya kitosa bando togotenena.
Wengine angalia vile wamekaa.
Barra abande bona rona baikaransa.
Wanakuangalia kama watu ambayo wanaona kitu accident.
Bone bakumeti bakansa bakumeti barore mubasokano.
Unaona?
Maroshi.
Mpaka yeye na wapasta ako pale.
Paka dara dina karansa aja.
Wanakaa.
Baikaransate.
Wanatuangalia.
Bona bakumeti batugire.
Watu hao ukiwaangalia, wewe utasikia aje?
Abantu abakero kubarigereria. Aye gose naki oraigu.
Njua mama.
Nchigosha mama.
Abantu abekere baikaranse iga nayo nakio rakore.
Ah, watu vile wamekaa hivi. Tuwafanyie nini?
Ono ogosa kama mwiseke to kwa.
Sasa unacheka kama msichana, siuongee.
Mwesi nigo mokoimoka tobe oromo tusabere pamoja.
Ya kwamba nyote mnasimama tuwe katika kikundi kimoja tuombe.
Bono nabo rate. Nakio koigwa.
Gose okoigwa bobe ng'a ng'aki barabwo baikaransete.
Unasikia vibaya, mbona wao wamekaa pasipo na kusimama na kuomba?
Tusimame kila mmoja.
Kila ya mate nene.
Kabla sijakufikia, nikuwekelee mkono, nikuombee shida uliyokuwa nayo.
Nyuma tara wikira. Akobekera okoboko. Seko sabira muchano liko ingama noro.
Ukisema vile tunasema, unaweza ukafunguliwa kabla sijafika hapo.
Okoteba bana muri togokwana. Nabo nabe konyalika nosi mama atara ikabo kobekera okoboko.
Kuna watu wengine wanafunguliwa pasipo na kuwekelewa mkono.
Abantu bande bana bagosibirwa nyuma atara bekirwa okoboko.
Amina.
Amen.
Omong'ina oyo mwana antebirie ng'a ngaike kanisa ime.
Mama mmoja akaniambia kwamba nikafika kanisani.
Nilibuna mogotebaga niachilie nainche ngateba nia mareri niachilie norekire mareri bwatoke bwatoke ntige.
Vile tunasema ya kwamba niachilie malaria, niachilie malaria, niachilie, akasema hivyo.
Omong'ina oria agateba ng'a ekeune omobeke bwa ekeuno mbwatoke bwatoke ntige.
Huyo mama akasema ya kwamba maroho machafu yanimuone niachilie.
Omong'ina oyio agotebi ng'a pastor nonye nachete ko motwe
Huyo mama anasema ya kwamba hata kama alikuja mbele awekee mkono, alikuja tu kudhihirisha.
ngachigoteba buna mokorateba mbwatoke ntige mbwatoke.
Akajaribu kusema ya kwamba niachilie, niachilie.
Nkanyora ekeuno keria giantigire.
Nikapata ile nimeona imeniacha.
Onye omonto antebe igo nkabwana ntebe ng'a ntige nare konya gocha ekanisa.
Kama mtu angeniambia mara pale kwangu hivyo ni ya kwamba niachilie, singefika hapa kanisani.
Aye bono oikaranse omanye gocha baadaye gontebia ng'a igo ekeuno kebwate korwa moiso onde tindi korara.
Sasa wewe umekaa.
Goikaransete na keregese togosaba.
Sasa wewe umekaa ukuta sema ya kwamba mami hapa naugua toka juzi na umekaa tukiomba.
Nikifunza juu ya maombi, ujue ya kwamba tunaomba.
Kakora ke ya masabo. Igaona manyana ngo sabatore.
Ukiomba umesaidia mtu mwenye ako mgonjwa nyumbani.
Ko saba iko manya wa kwa ni mtu luli kali muroire.
Ukiomba we mwenyewe umesaidika.
Na inde be ko saba ko manya ko konya kore.
Alafu tunanyamaza tunakaa.
Nanda bantu karasa na twakira.
Sio vizuri.
Igaona manya tiri buya.
Hata kama hujui kuomba, badala ya kukaa unaenda kwa ukuta.
Ne abantu meti ko saba. Bona nyimo we karasa. Oka na aliso enyesi.
Unamwambia na mimi niko hapa,
Kwamota Nyasaye ninche bono noinda.
sijui kuomba, nami nahitaji na nasikia niombe vile wengine wanaomba.
Timanyeti gosaba. Inche bono nyigwete nsabe buna abande bagosaba.
Hata hayo ni maombi.
Bono manya ng'a yoka na amasabo.
Mungu nione niko hapa, ni mgonjwa mimi, nifungue.
Nyasaye ndore noinda. Inche nomorwaire. Nsibore.
Hayo ni maombi.
Aye bono manya ayio na amasabo.
Lakini ukikaa ukiandika vile kama mtu ananyonyesha anakaa hivi akinyonyesha,
Bono konya goikaransa buna omonto okogonki noikaransa konya kogonki.
kila mara ya kutunyamazisha,
Kera emeka eria yogotokiria. Aye goikaransa egokora.
kila mara ya kutuangamiza,
Kera emeka eria yogotosiria. Omwana okonya gopangusa.
kila madhabahu ya magonjwa ushindwe.
Kera ebisasiro bia amarwaire binyare kobuu.
Yaani yoga kama tayari ero mwana kugonjwa na yako mwabusa bien.
Wakati unamwambia akemee mapepo, yeye akopa anapanguza mtoto.
Oimoramo.
Huyo kweli mko pamoja?
Ah ah, oimoramo.
Huyo mko pamoja kweli?
Bona ni kwa maloide igo.
Sasa ukimwona hivyo, acha kujisumbua na yeye, mwache.
Kego chandeka noyo. Motige. Ekero bigocha komonyora.
Wakati mapepo yatampata, akikuja
Kagocha. Motebi genda kona eri usabe mara 15.
mwambie kwamba enda kwa ile kona ukaombe mara 15, na unaomba kwa sauti ya juu.
Na ndo musabe ase sauti. Kogocha kobekerera okoboko bwene.
Ukirudi ukuja hapa nikuwekelee mkono upokee uponyaji.
Nera amanye ogosaba oko ni kustruggle.
Ili na yeye ajue ya kwamba maombi lazima uchukue gharama.
Amen.
Amen.
Tujipigie makofi mazuri tukipata kukaa pale chini.
Pia chikobi yala makofi kidogo.
Asante kwaya.